Sehemu ya nne. IMANI na ujasiri katika somo hili sehemu ya nne. Sehemu ya nne tunaenda kuangalia mahali ambapo vita inatokea. Mapambano yanapiganwa wapi? Katika swala zima la imani, vita vinapiganwa rohoni, vinapiganwa katika nafsi, vinapiganwa moyoni, katika akili. Mwandishi mmoja alitujuza alipoandika na kusema kwamba if you lose the battle in the mind, you have lost the war. Kama ukipoteza pambano ndani ya moyo, ukalipoteza, basi umepoteza vita, umepoteza pambano. Maana pambano linalotokea, linalofanyika katika moyo wa mwanadamu, linafanyika katika viwanja vya moyo. Na hivyo wewe kama mwanadamu hupaswi kuweka silaha chini, ni lazima uvae silaha kama anavyotujuza Kristo katika Waefeso sura ile ya 6 kuanzia mstari ule wa 10, wa 11 na wa 12. Unaona kwamba vita vinapopiganwa, mapambano yanapopiganwa ya kiroho juu ya imani, ujasiri unapatikana katika Kristo. Ujasiri unapatikana ndani ya Kristo. Nasikiliza nikwambie mpendwa msikilizaji, je, unatambua kwamba mambo fulani, mambo yafuatayo yatakwisha katika maisha yako? Wakati mwingine mtu unaweza ukafurahia juu ya maisha ya dunia hii, juu ya anasa za dunia hii, juu ya kumwacha Mungu, juu ya kutokusoma maandiko matakatifu, juu ya kutokusoma Biblia, neno linalokuongoza kumjua Mungu. Sikiliza, kuna mambo ambayo lazima uyatambue katika maisha yako kwamba yatakwisha. Hata kama ukisema kwamba huwezi kumtafuta huyo Mungu, huwezi kumtafuta huyo Kristo, huwezi kutafuta uzima wa milele, haya mambo yatakwisha. Lakini pia lazima utambue kwamba kabla hayajaisha katika maisha yako, ufuate kile alichokishauri Suleiman aliposema umkumbuke muumba wako katika ujana wako, kabla hazijaja nyakati za uzee wako, utakaposema mimi haya siyawezi, mimi haya siwezi kuyafuata, mimi siwezi kwenda ibadani, mimi siwezi kusoma maandiko matakatifu, macho yangu yamelegea, masikio yangu yamelegea, mifupa yangu nasikia inauma, mwili wangu naona umechoka. Lazima utambue mambo haya kwamba yatakwisha. Siku moja utambue kwamba uzuri wako utakwisha. Uzuri ambao unaweza kujivunia ukaacha kutegemea na kufuata uzuri wa Kristo, uzuri wa wokovu, uzuri wa njia uzima wa milele, uzuri wako unaojivunia, sura yako unayojivunia itakwisha. Lakini jambo la pili, lazima utambue kwamba fedha zako zitakwisha. Siku moja fedha zako zitakwisha. Fedha zitakapokuwa zimekwisha, halafu hapo huna Kristo, lazima utayumba sana, lazima utateseka sana. Muulize Ayubu ilivyokuwa wakati wa siku za mwisho, utakaposema kwamba mimi nilishindwa kukufuata, nilishindwa kukutafuta kwa sababu mimi nilikuwa na pesa, lakini sasa nikawa nimepoteza mali yangu. Ndipo Bwana atamleta Ayubu mbele yako na kukuonesha jinsi alivyomtegemea Mungu hata katika shida aliyokuwa ameipitia. Alipoteza mali zote, alipoteza kondoo, alipoteza ng'ombe, alipoteza na watoto, manusura ya kupotea na yeye kwa sababu aliugua na kuhangaika na kuteseka. Lakini jambo jingine la tatu ni kwamba kazi yako itakwisha. Siku moja kazi yako itakwisha. Ipo siku ambayo fedha hii unayoitegemea, au umejiajiri au umeajiriwa, au wewe unafanya kazi na kwenye makampuni makubwa makubwa kwa namna iwayo yote, pesa zako zitakwisha. Hata kama pesa zako umezipata kwa njia ya udanganyifu, kwa njia ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, pesa za majini, pesa za mashetani, siku moja pesa zako zitakwisha, utabaki kama ulivyo. Kama ulivyotoka katika tumbo la mama yako ndivyo utakavyobaki, pesa zako zitakwisha. Lakini jambo lingine, jambo la nne ni kwamba umaarufu ulio nao utakwisha. Ni lazima ukubali kumtii Kristo, ni lazima ukubali kutii ibada ya kweli, ni lazima ukubali kutii mamlaka itokayo juu, ili wewe katika umaarufu wako ujulikane kwamba uko ndani ya Kristo, kwamba jambo lolote, hata mauti ikikukuta ukiwa ndani ya Yesu, bado unalala katika kaburi lako. Malaika anayechukua taarifa naandika juu ya kaburi, amelala shujaa.
Aliyekuwa anamtegemea Mungu. Kwa hiyo umaarufu wako ambao ulikuwa nao duniani utakutangaza hata siku ya mwisho kwamba aliyelala katika kaburi, anayepaswa kufufuliwa ni huyu aliyekuwa akimtegemea Mungu katika maisha yako. Umaarufu wa duniani hauwezi kuwa na faida yoyote yule. Umaarufu katika mambo ya maisha haya usiokuwa na mantiki hauwezi kuokoa mwanadamu yoyote yule. Lazima umaarufu wako ujengeke ndani ya Yesu kwa kumtangaza, kwa kumcha, kwa kumheshimu, kwa kuzipeleka habari njema, kwa kuipeleka habari iokoayo kwa watu ambao wamesetwa na shetani. Lakini pia siku moja nguvu zako zitaisha. Siku moja nguvu zako zitaisha. Hautaendelea kuwa kijana, hautaendelea kuwa mtoto. Utatoka katika utoto, utakuja katika ujana, utakuja katika umri wa mtu mkubwa, lakini pia na uzee. Lakini pia lazima utambue kwamba pasipo kuyatoa maisha yako kwa Kristo ni vigumu kuwa miongoni mwa watakaookolewa siku ya mwisho. Inahitajika imani, unahitajika ujasiri, ujasiri uliojengeka ndani ya Yesu Kristo. Maandiko matakatifu yanaeleza juu ya upendo ambao Mungu aliutoa kwetu. Upendo huu unapatikana katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 3 fungu la 16. Katika lugha ya Kiswahili maandiko matakatifu katika Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16, Mungu anasema fungu la 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Anayemwamini Yesu Kristo kwa upendo huu ambao Mungu aliupenda ulimwengu, upendo wa agape, kila atakayemwamini hawezi kupotea, atapata uzima wa milele. Ukienda katika lugha za wenzetu, maana upendo huu ni kwa kila kabila, lugha na jamaa, watu wote wanapendwa, na upendo huu lazima uonekane ndani ya moyo wako, uonekane kwamba umekombolewa kwa damu ya mwana kondoo, damu ya Kristo. Na hivyo katika lugha ya wenzetu kule Wafaransa nasema, katika Yohana sura ya 3 fungu la 16 nasema, Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique, afin que quiconque croit à lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Hapa nao wanasoma kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, mwana wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.